Afadhali hata ikuluma kuluma, ungejisikia mwili mbaya kabisa.
Master T, unaona kuna vitu vingine ukiangalia unasema hapana, sanante pa haingii kabisa mvude ya kwangu.
Uko naona venyewe madaktari viko wananifanyizia, sio mara ya kwanza na ya mwisho mi kufika. Mi mara ya kwanza mi kufika hapa, mi nilikuweka tena hapa mara ya kwanza mi mwenyewe nikaingia mule, daktari akaniambia niko na sukari. Nikamwambia baba, kama niko na sukari tunaweza iuzisha hii tupige lada. Akaniambia mkiingereza, me and you, you are going to boy who speaking. Mi nikakuya na wanaume mule hapa ndo watanunua hiyo sukari. Daktari akasema is not fair, eti tukia na mashashizi za fere. Nikamwambia hivi, baba, we kama mi niko na biashara yangu unaweza nitumia makondisio, mi nilete tena mavere ndo tuanze pima yeko is not vere, tuanze pima sukari kuvere. Ile biashara ikaomba, nikaendelea tu hivi tena. Mi nashangala leo udoktere tena ule ule, kama juu nilikataka kumuzishia sukari niko nayo mumwili, ndo naamua kunifanyizia hivi, sijui mi niko na kisukari tena kisukari ya nguvu enye mtu akiiuzisha napata makuta. Msinioni hivi, siwezi kufa maskini na niko na kisukari mumwili yangu. Hiyo mavere tu wakipiwa sima nafaidika. Ah, hapana, hapana kabisa. Afu hivi venye nakwambia tuvifanye siri, fanya siri na siri. Siri ni ya watu wawili tu mudunia, ikizidi inakuwa snitch. Unanisikia waze?
Sikia nikwambie Master T, mbona hata mimi nishapima kwa hospitali bakanikuta niko na tuberculosis. Unasikia? Wakati waniambia niko na tuberculosis, niliosikia tu ile kilo, nikawaambia sasa, kama niko na tuberculosis ni kilo ngapi? Ni kilo 5? Ni kilo 10? Ni kilo 6? Eh? Maana wakati tu nilisikia vile nilikuwa nisasema basi ikikuwa kilo 200 unaona kama niko na mone. Unasikia? Kwa sababu hiyo maloze ile makilo loze ile loze inakuwaka chakula, unasikia? Ile inakuwaka chakula kuku wanaikulaka, unasikia?
Acha ile maneno.
Na saa nilisikia tuberculosis nikayua sasa hapa ndo na mimi nafaidika. Niliwaambia ni kilo ngapi, lakini niambia hapana, ile ni magonjwa. Unasikia? Si ndo nikasatuka. Na wewe huku unaongea kasakari, kasakari, kasakari ni magonjwa weye.
Ngoya ile yako tuberculosis ni magonjwa hatari, nishakasikia ile tuberculosis unakufa baada ya wiki,
Kuzidia kasakari we, kasakari ndio magonjwa mbaya.
ni makuta hiyo.
Kasakari, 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 kasakari.
Sasa
Na ukikufa unagonjwa kasakari, acha mama wendi mbinguni, afadhali hata si tuberculosis. Lakini nishapona, mi nishapona.
mi niko naona probleme ni moya tu, Juu nilikatalaka kumurangulishia yangu sukari, ndio maana naanza niletea vya vile.
Hapana, panasemaka mwana kwaka anaficha magonjwa, kifo ndo kinakwaka kinamuumbua.
Lakini
Nilikuwa nakwambia Masatakati, tulia, au kutaka kunisakaliza. Hivi kweli Master T, tuine ukwenda kumajia, unaona ungeenda kumajia ingekusaidia. Ona sasa, baadaye utaanza kula makala, baadaye utaanza sikia kasafusafu. Maajabu kweli.
mimi niko nakwambia hivi, acha hiyo maneno, jua nini, fanya siri, hata mke wangu asijue. Fanya
Master T, unataka nifanye siri? Unataka nifanye siri? Eh, Master T, unataka sawa
hii kwe siri, hata mke wangu asijui kama balinipima kwa hospitali.
sawa sawa sawa, unataka nifanye siri? Tunataka tufanye siri. Okay. Nataka mimi nijue, unasikia ile mimba ni ya miezi ngapi? Ile mimba yenye uko nayo ye banganga banasema uko nayo ni ya miezi ngapi? Maajabu, mwanaume anabeba mimba.
Mimi niko nakwambia hivi, sio hata vitu vya kusema mubatu.
Misodo hiyo.
Ndo problemu
Unaona kuna vitu vya kufunga siri na vingine huwezi funga siri kama huna kamba, inakuwa ngumu sana. Niambie ile mimba ina miezi ngapi?
hivi. Tokea usikie dunia inalikwa inaanza kuumbiwa, lakini ushaka basikia bankwambia mwanaume anabeba mimba.
Sijui wewe, wewe ni mwanamke.
Mimi niko nayo,
Mganga alisema kuna nini?
alisema niko na mimba, sasa niko nayo.
Sasa unataka tena nini? Ndaenda sema, niende sema kwa mke wako.
Basi
Sasa mimi nataka tuelewane. Uniambie ile mimba ni ya miezi ngapi na nani mwalikutia mimba?
hivi ni vitu vya kushangaza.
Ya kushangaza. Eh bwana, mimi kosa yangu ni nini? Si walipima mwa hospitali na wanakukuta wewe ni mjamzito. Sikakukuta wewe ni mjamzito.
Nani mjamzito?
Si wewe, si wewe.
Nani niko na ile mimba? Ndo niko nayo, daktari aliipima. Ni kweli
Manake bapima ikuonesa. Bapima inaonesa.
hivi ni vitu hata venye watu hawastahili kujua. Juu niko nakwambia hivi, watu wakijua ndazaraulika sana.
Unajua wakati nilisikia na kulomba mikoyo na jinsi ulikuwa unaniambia ulikuwa nasikia, mimi nilikuwa nafikia labda takuta huko na ya tayari, kumbe hata ya tayari hauna, kumbe uko na mimba.
Acha na vya vile. Acha nikwambie.
Master T na mamba. Master T mjamzito.
Ndio maana wanasemaka kwa naangalia mtu mwenye anastahili kukutunzia siri, sio mwenye akili. Akili iko nazo mingi.
Ukitaka mtu akukutunzia siri unaenda kwa waganga, si ndio wanakuwa wanatunza wagonjwa na ndio wanakuwa wanatunza siri na inapona.
Ona, hii ni kitu kenye mtu astahili kujua. Na kama mtu astahili kujua, tufanye aje juu tuitunze hii secret. Mimi ni vya maajabu.
Unataka nikuoneshe namna kanuni zoka pale. Okay. Sasa condition. Utanipatia makuta. Hii inakuwa kazi. Ndio inakuwa jina na hii ndio inakuwa makazi yangu ya kupana ushauri.
Na ule daktari hawezi kosa bulozi.
Na utanipatia makuta.
Ndakupa makuta mie tena mwenyewe nishaanza itwa kavala mikombo.
Sasa
Ila ule daktari yake ya Mungu hakosi bulozi. Ule ni mulozi.
haina shida. Na wewe nani alikukatazia usimkamate? Ni hivi Master T. Unaona haiwezi kaleta picha nzuri wiki ya kwako akiona uko msamsitu. Hapana, hata watoto wako watakuseka, watasema koma papa alibeba msamsito.
Mimba. Voilà.
Unasikia? Sasa mimi mawazo yangu, mimi nilikuwa naona tufukuzie mwale ganga, tumwambie atoe, utoe mimba Master T, utoe mimba rafiki yangu.
Weye.
Nakuonea buluma bila mboga.
Hivi uko nataka nikufe. Njoo unasikiaka watu wenyewe wanatoaka mamimba wanafanya nini kama bakufaki?
Aha,
Maisha matamu nikufe mtoto wa mwenzako.
okay. Ninapata wazo, ninapata wazo.
Wengine.
Mi hakuna vya vinanishindaka, mi ninapata wazo na hakuna vya vinanishindaka, njala tu ndio inakuwaka inanishinda. Unaona, nilikuwa naona utafute wakala,
Wakala. Hapana.
siona mawakala wanatoa makuta eh? Sasa kama wakala anatoaka makuta awezi shindwa kutoa mimba, lakini tu Tumuulize makato, asikati makato ya mingi. Juu akikata makato ya mingi atakuwa anatuibia weye, tutafute wakala.
Mm-mm. Mm-mm. Mimi nishapata wazo.
Eh,
Tuiposti Afrika. Senye tunaona mtu akiposti kwa Western New, unapostigi mizigo na inaenda Afrika. Na mimi mimba nikiiposti naenda Afrika.
hapana, hapana Master T. Ukianza sema uposti kuwekee you uposti sijui wapi, itakawiwa. Unaona, mi nilikuwa naona uiposti TikTok juu ifike Faransa, ama uposti WhatsApp ama uposti Instagram.
Hapana.
Hey,
Enyewe kwa kinapoteza quality ya vitu inakuwaka ni YouTube.
hapana, mi napata wazo sasa. Unaona, ili mimba ifike iko na quality ya mzuri, inatakiwa tuiposti kutelegramu, tumtumie sasa nani?
Tumtumie mtu unamtumia jinsi wanatumaka mamizigo ya Afrika wanapokea buu wanataka
Tumtumie nani sasa? Na watu wanaipokea. Jinsi watu Afrika wanakuwa wanapiga simu, tuwatumie makuta, tunawatumia wanaipokea.
na tunamtumia na unamchanganyia muda.
Sasa ile mimba sasa tumtumia hiyo nani?
Tumtumie nayo nani? Elimika.
Mika wa wapi?
Elimika director pa. Director pa.
Elimika?
Pa.
Ah, tumtumie nayo Elimika?
Sasa
Hapana, mimi nilikuwa naona ile mimba tumtumie nao Wafomole.
wafomole tena.
Tumtumie Wafomole.
Nikajanja kanaweza iblock mnjia.
Anaweza akaiweka listen one.
Ukimtumia tu ile mimba atajua ni mimba na anaipiga list noir, lakini Elimika ni mshamba wa telefoni. Anaweza pokea kichafu gula hivi mzigo.
Niliacha telefoni yangu sasa. Sasa tutafanya hii juu ile mimba ingie mnani.
Msimu tutaibana.
Eh, eh,
Tunaona hivi, kumbe uko na akili ya mzuri, ulikuwa shida kuniambia.
eh, eh.
Siyapataka mtu wa akili sawa wewe.
Sinakwambia mi ku masomo sikuwa natoka wa mwisho, nilikuwa natoka kafunga mlango, sikutokaka wa mwisho mie, mi ndo nilikuwa nafunga mlango.
Bana ndo maana nilikuwa naona tu siwezi kosa rafiki wa busara saa pumbavu saa wewe, wa busara ya maana saa wewe.
Sasa twende, unaona sasa jinsi tufanye cha msingi, twende ku Play Store tu download Telegram, alafu tumpostie nani Wafomole na Elimika.
Twende. Twende. Miti. Tunaona hivi.
Hakuna vya vinaweza vikatushinda.
Tutakushinda gani? Tuko na akili.
Kumbe tunakuwaka wajanja, kumbe hakuna mjanja kutuzidia.
Tuko na akili. Tuko basava.
Na ndio maana mimi nakuwaka nikilota makuta naibanaka nalamuka nao kumkono.
Wewe tuko naona jinsi yule mzungu alikuwa ananitafuta. Baba uko na kizunguzungu na kiitasi, nikamwambia no, mpaka ulete hela wewe.
Lakini masaa 9 mtemo unakuwaka unanichekesha. Nilikuwa nishasahau njia. Nisubirie.